Sawa, ngoja tusubiri huo muujiza wa Mungu, maana hatujui utatokea mwaka gani.
Uliniachaje mimi? Nilikuwa kwenye hali gani? Lakini tambua sasa hivi muona nimejenga na biashara zangu na familia inaenda.
Basi sawa, nashukuru kwa ushauri wako. Nitakuwepo hapa kwa muda, lakini siku yote nikibahatisha nauli nitarejea mjini, maana kule tayari nina watu wengi, tunaweza tukafanya maisha. Naomba uniazime shilingi 2000 ili niweze kupata vocha, ninunue bando, niingie mtandaoni.
Usijali ndugu yangu. Ngoja nikakuchukulie ndani.
Kuishi katika uhalisia wa maisha ni kitu ambacho kinapendeza sana katika dunia, na endapo ukiunganisha na ile kweli iliyo thabiti, utakuwa huru katika maisha. Kwa hiyo nimejifunza kuwa mkweli na muwazi katika maisha yangu, na ndio maana naona kama ni tatizo na mkosi kumpotezea muda mwanadamu mwenzangu. Kama nilivyokueleza kwamba ili uweze kupata matokeo mazuri ni lazima upate nafasi ya kuwaza vizuri. Binafsi nikueleze tu kwamba wewe ni msichana ambaye uko vizuri na unaweza ukapendwa na mwanaume yoyote yule ambaye ana uwezo wa kumtambua mwanamke mzuri. Lakini binafsi tayari nimeshapata mwanamke ambaye nahisi tunaendana, japo ni wa papa hapa kijijini. Anaitwa Shasmin, ni binti ambaye naona kama moyo wangu ndio umeridhika naye, kwa sababu maamuzi ya mapenzi yanaongozwa na moyo kabla ya akili. Kwa hiyo nikuachie nafasi hii uendelee kutafakari kwa namna nyingine, labda wa kwako yupo, Mwenyezi Mungu amekuandalia.
Shasmini? Shasmini ni mwanamke hatari sana hapa kijijini. Familia yao wote wachawi. Kuishi na wanaume za watu imetawala, na kwa mwenyekiti kila siku vikao, na watu wamemchoka sana hapa kijijini. Huyo Shasmini wewe unamuona mwanamke bora, lakini mwanamke hakufai. Mwanamke hana tabia njema, mwanamke hana maadili, na watu hapa kote wamemchoka.
Sikia nikwambie, apendaye haoni ingawa ana macho, hasikii ihali ana masikio. Jambo lolote unalolifanya katika maisha kwa kumtendea mwanadamu mwenzako, lazima litakurudia kwa wakati wake mwafaka, haijalishi ni zuri au ni baya. Na siku zote usimsemee mwenzako ubaya, kwa sababu hujui nyuma yako kuna nini. Na sidhani kama unaweza ukapata nafasi au muda mzuri wa kumzungumzia mazuri zaidi ya kuongea mabaya kama hayo unayoyasema. Na mimi siwezi kumwacha.
Ambie ndugu yangu.
Safi. No, mtandao unasumbua kweli.
Hali ya hewa hiyo. Hali ya hewa. Si unajua tena kijijini kwetu.
Ha, imekubali. Unajua Harmonize bwana yuko vizuri.
Amefanyaje?
Kaachia kichupa.
Acha wewe.
Alafu dogo ana hela yule. Unajua pesa. Yaani kuna Harmonize, Diamond, Alikiba. Ogopa.
Wana hela sana hao.
Wana hela, wale wasanii wakubwa. Yaani wale pale wakiachia ngoma. Yaani mtandaoni tayari faster, mapema ngoma inatembea.
Acha wewe. Du. Changamoto hii.
Kuna ngoma moja aliachia ile sijui ya tapita sijui ni nini. Ile ngoma naikubali kinyama yani. Alafu akaachia ngoma fulani hivi inaitwa Uno.
Uliipenda sana
Goma la maana lile. Uno.
eh?
Ah, napenda Uno. Ile ngoma naipenda.
Sa. Hello.
Ngoja nikucheki hapa uisikilize. Goma la maana. Uno. Aya. Bando limekata. Bando limekata. Hauna Sasa unasikia? Tunaweza kupata buku mbili hapo, tuweke bando faster.
Alafu wewe sijui nikusikitikie, kila siku wewe unakaa unawaza wasanii tu au kina Harmonize kina Diamond wenzio wameshaendelea, wamezitafuta. Unapokaa tu unawaza Diamond sijui Alikiba, maisha yako hayatoendelea. Hivi nikuulize swali, hiyo simu yako kwa kutwa nzima unaigharamikia shilingi ngapi?
Hii ni bando tu la 2000, unamwemwereka, unakula burudani.
Mara wiki?
Si mahesabu ya kimaskini hayo. Okay, 14,000.
Oh. Sasa mi naona hiyo simu inakuathiri.
Kwa nini?
Yaani akili yako yote inawaza simu kuliko maisha. Kwani hiyo simu ulinunua shilingi ngapi?
Hii nimenunua 450,000.
450,000. 450,000. Sasa hiyo simu katika 450,000 ukiuza huwezi kukosa 300,000 hapo.
Niuze hii simu?
Na hiyo 300,000 ukishauza, rafiki yangu, unaweza kutengenezea mtaji wowote wa kukuendesha katika maisha yako ukajipata vijisenti. Kulikoni kukaa na simu inaendesha kukupa hasara tu kila siku. Muona mwezi mtaji wangu ni mdogo sana. Hauwezi kufika hata 300,000 hizo unazosemea mimi. Lakini kidogo napata. Sasa wewe kila siku kuwaza bando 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 inakopo sio vizuri ndugu yangu. Uza hiyo simu.
Ama kweli kumbe kuna muda saa mbovu inasema ukweli.
Ina maana mimi saa mbovu.
Unajua sikutegemea mtu ambaye hajasoma anaweza kawa na mawazo mazuri kiasi hicho. Wewe mke wako amesoma?
Mke wangu mimi hajasoma sana.
Haya maarifa unayapata wapi?
Ndugu yangu, tambua kati ya akili na elimu, akili ndio ilianza. Akili ndio hutengeneza vyote. Akili ndio hujua elimu. Na ndio maana nilikaa chini nikafikiria nifanye nini. Yaani ukitengeneza katika maisha yako pesa, unajua hata yule binti uliyosema utampata tu.
Yaani nauza simu. Katika kumpata yule? Nauza simu bwana.
Fanya hivyo ndugu yangu kama nilivyokuambia.
Tule machungwa.
Noma. Unajua wewe.
Shoga yangu.
Vipi tena shoga?
Hivi hujasikia ubuyu wote hapa kijijini unaendelea?
Sijasikia.
Kuna mkaka mmoja mgeni, yani kawa gumzo hapa kijijini, kila anapoenda yani anazungumzia yeye.
Kafanyaje tena?
Nasikia anatoka na Maua.
Maua huyu nimemjua mimi?
Maua huyu unamjua wewe?
Kama mimi sijasikia wala mpaka simjui.
Umjui?
Aka. Sijui hata kumuona.
Jina lake nilitajiwa, sijui anaitwa nani? Anaitwa Ajesalu.
Kaja lini huko kutoka huko mjini sijui.
Sijui kaja lini, hata hapo ndo sijajua kaja lini, lakini ndo kawa gumzo katika hichi kijiji.
Sijui kumsikia mimi hata hilo jina kwa sijui kulisikia.
Kweli?
Aka.
Basi ndo hivyo, mgeni hapa kijijini, ndo hivyo tena anatoka na Maua shoga yangu.
Ana nyota mwenzetu.
Tena bahati shoga yangu.
Sisi tena tuko hapa hapa tena.
Huyu huyu anazungumza yeye na Maua, yeye na Maua, Maua naye.
Apoi.
Kila mtu anakuja kambeba.
Wa moto. Kila siku hapa hapa tena.
We acha tu kwanza. Hiyo bahati nikiipata mimi shoga yangu, mjini, amnioni kijijini hapa.
Ah, utajua mwenyewe na wewe. Wewe upo hapa hapa tu kila siku tunaonana tu kijijini hapa.
Shoga yangu ndio hivyo tena kuolewa kipaji nyota hiyo.
Haya wenye nyota zao waolewe.
Maua sio bure toka Maua bwana na vitu vingine. Yule sio kila mwanamume anakuja lazima yeye afuatwe yeye kwa sababu gani?
Ana nyota mwenzio, sio bahati, sio nini, sio vitu unavyosemea wewe.
Hamna lolote na ushirikina na bwana anafanya yule.
Hamna.
Si unajua mjini nyota. Roho yako imelala, mwenzako yako inawaka. Anafuatwa naye ana hela.
Ndio hivyo shoga yangu. Basi sawa, umeweza kutena kisimani tukachote maji, maana si unajua tena.
Hata usiwaze.
Sawa.
Mimi sina hata maji.
Maana sasa watu wachote chote tukienda sisi tutakuta meupe.
Foleni imeisha.
Karibu mjomba.
Asante sana.
Mjomba, mimi nimekuita.
Ndio.
Nataka unisaidie kitu kimoja kwa huyu mjomba wako. Mjomba wako toka amerudi shule hataki kufanya kazi yoyote.
Ndio.
Yaani anapoamka asubuhi ni kuoga na kuvaa nguo kama hivi ulivyomuona. Yaani anavaa nguo za ajabu. Hataki kufanya kazi. Nikitoka mimi kutoka kwenye mihangaiko yangu, anakuja kuniomba pesa. Naomba pesa niweke vocha, sijui niweke bando, si bando ndio kitu gani? Kila ninavyomshauri kufanya kazi yoyote hapa kijijini hataki. Nimekuita mjomba umpe ushauri wa kuishi hapa kijijini, hayupo chuo tena.
Ndio.
Ni hivyo mjomba.
Ndio. Mjomba. Tena mjomba wangu wewe msomi wewe. Eh? Mjomba wangu wewe ni msomi afu mimi nakupenda sana. Inakuwaje mjomba? Mimi nakuamini sana. Namuomba hela dada. Eh? Vipi mjomba? Hapa kuna shughuli nyingi. Eh? Kufukuzwa chuo sio ndio mwisho wa kuishi mjomba. Alafu una elimu sasa. Hii elimu yako ndio ungeitumia namna ya kuishi hapa kijijini mjomba, kuliko kumtegemea dada. Dada yako siku nyingine ataolewa huyu. Ataolewa, atakuja kuondoka huyu. Utamuomba nani hela? Eh? Utamuomba nani mjomba hela? Ngoja nikwambie mjomba. Hapa kuna shughuli nyingi sana vijana wenzio wanafanya. Kuna mashamba hapo unaweza kulima vibarua ukapata pesa. Mjomba, hela ziko nyingi hapa kijijini. Au mjomba, kitu kingine. Hii simu ulionayo hii. Hii simu mjomba vile vile inaweza kuwa mtaji. Lakini sio kwamba ukose simu kabisa. Angalia mjomba simu yangu. Ukiwa mjini ulikuwa unazungumza, tunawasiliana vizuri kabisa. Simu yangu mimi natumia hii. Mjomba, unaweza kufanya kitu kimoja. Unaweza ukauza hiyo, ukanunua kama hii, ukabaki na hela kidogo ambao kwa usomi wako wewe mjomba unaweza kuanzisha kitu chochote hapa kijijini. Eh? Ukienda kuongezea na vibarua na mtaji wako kidogo umebaki nao na simu bado unayo, na tukawa tunawasiliana tu. Maisha ni popote. Maisha popote mjomba. Kitu kingine mjomba, dada yako anaondoka. Wewe baadaye utakuwa na familia. Utakuwa na familia, utakuwa na watoto, utakuwa na mke. Sasa mjomba, utaishi vipi? Utaishi vipi mjomba? Lazima kisomo chako kifanye kazi sasa, ili baadaye utakapokuwa na familia yako uitunze. Na maandalizi ndio sasa mjomba. Huwezi kufanya maandalizi umekwisha kuwa mzee. Sasa hivi ndio mjomba unatakiwa uanze. Kama chuoni kumevurugika, sasa anza chuo kingine cha namna ya maisha yako. Ajira mjomba sio lazima kuandika ofisini tu. Ajira ziko nyingi mjomba.
Mjomba,
Naam.
nashukuru sana kwa ushauri wako.
Naam.
Nimeuelewa na ninaahidi nitaufanyia kazi.
Jitahidi sana.
Nitafanyia kazi.
Mimi nakuamini wewe msomi bwana. Eh?
Nitajitahidi.
Okay.
Mjomba, karibu sana.
Asante sana sana.
Asante sana kwa kuja.
Asante. Ameshanielewa mjomba.
Amekuelewa.
Nitafanyia kazi. Sawa mjomba? Okay.
Moyo wangu umekuwa na furaha sana tangu ulivyokubali kuingia kwenye maisha yangu. Kila itwapo leo najiona mpya, lakini mapenzi yako nayaona mapya pia. Kwa sababu muda mwingi sana nilikuwa nikitafuta furaha, faraja, amani na vitu vyote hivi navipata kwako mpenzi. Kwa zawadi pekee hiyo ambayo umeamua kunitunuku, niseme tu kwamba sitakuangusha na ninakuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka paradiso, mbingu ambayo tumeahidiwa. Naamini nitaingia na wewe, malkia wa moyo wangu, kwa sababu mapenzi yako kwangu ni sawa na chembe ndogo ya haradali. Pindi nikithubutu kuiangusha, ni ghali sana kuipata. Ndiyo maana najitahidi kuambatana na wewe mpenzi. Nakupenda na asante sana kwa upendo wako kwangu.
Nakupenda pia. Tena sasa hivi nimezidi kukupenda. Yaani nimekuwa nakupenda kuliko hata wewe nahisi unavyonipenda. Na sijaona hata kimoja tuseme umenidanganya kwa vyote ulivyoniahidi. Vyote naona vimetimia. Kweli una mapenzi ya dhati. Unajua kunipetipeti, unaniendo vizuri mpaka najisikia niko tofauti na wanawake wengine. Lakini sasa sijajua mpaka sasa hatima mapenzi yetu ni nini. Kwa sababu haya mapenzi yapo na kila siku yanazidi kuwa mazuri. Lakini sasa mimi sijajua hatima yako ni nini. Nilikuwa natamani tufanye haraka, tufunge ndoa. Kuna kesho na kesho kutwa tutazaa watoto, wanatukuta tupo tu hatuna ndoa. Alafu hakuna maisha yoyote tuliotengeneza mimi na wewe. Hujawaza kufanya kazi na kuna tu, yani umebezi sana kwenye mapenzi. Sawa na fly, lakini mapenzi yapo. Mapenzi na pesa yanakuwa mazuri zaidi. Kwa sababu mimi nakupenda kweli kutoka moyoni na wewe unanipenda. Basi tutengeneze mazingira ya pesa ili hata tutakapofunga ndoa tuna watoto wetu wanatukuta tupo kwenye maisha mazuri. Mwenzangu uwazi sana kutafuta maisha, unawaza sana mapenzi. Sio kama sipendi, napenda, lakini kama tunakumbushana kwa vile wewe ni mume wangu sasa hivi. Tafute hela pia. Au wewe unalionaje?
Zamani kabla baba hajafariki aliwahi kuniambia kitu kimoja. Akasema kwamba utakapofikia muda wa kuoa, usioe mwanamke na tumbo lake, uoe mwanamke na kichwa chake. Hii sasa naiona imetimia. Nimepata mwanamke na kichwa chake. Wewe ni mwanamke ambaye unatumia vyema kichwa chako na unaitumia vyema nafasi yako kama mwanamke. Umekuwa mshauri mzuri sana kwangu. Hayupo mwanaume yoyote mwenye akili timamu na mawazo ya kujenga akapinga ushauri wako. Moja kati ya majukumu yangu kwako ni kuhakikisha unakuwa na amani na furaha. Na hivyo vitu huwezi ukavipata bila mimi kuamua kuendana na wewe. Kwa hiyo kuanzia sasa hayo yote nitayafanyia kazi. Nitatafuta vibarua kwa njia yoyote ile nihakikishe 100 200 inaingia na kuongezeka katika kipato chetu. Na kuhusiana na swala la ndoa, muda si mrefu nitakutambulisha rasmi nyumbani.
Kweli?
Yeah.
Nitafurahi sana mume wangu.
Wewe ni mwanamke mzuri sana kwangu na ni rafiki mwema. Kwa hiyo kamwe siwezi kukuangusha mpenzi.
Hayo ndo maneno. Yaani mimi nakupendea hapo tu.
Eti. Simama juu. Katika haya maisha mpenzi, nimegundua kwamba ili upendo uweze kudumu na kuwa na familia iliyo bora, cha kwanza ni masikilizano, pili upendo wa dhati, alafu cha tatu ni vitendo. Na kuahidi tunaanza vitendo rasmi mpenzi.
Asante.
Twende tukatengeneze dunia yetu.